Sababu ya upendo, kwa kuwa sisi sote tumenunuliwa na Yesu mwenyewe. Na kama tumenunuliwa na Yesu mwenyewe, kama Yesu aliyekuumba wewe amempenda, kwa nini usimpende? Ile kitu unayosema ya kwamba mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye, ni mistari ya shetani. Mpende akupendaye, ai ni mhubiri ya shetani. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Maana yake ni mahubiri ya shetani. Hata kama wewe uko kwenye huo mstari, unaubeba mstari, unaushikia bango kwenye huo mstari, unatoa ushauri kwa watu wanaogombana, kwa watu wanaochukiana, kwa watu ambao wameamka vibaya, umemsalimia hajasikia, unasema achana naye, achana naye, simsalimii tena. Sio namna hiyo, ni namna ambavyo kwamba Mungu anasema anatupenda pasipo sababu. Na kwa namna ambavyo anavyotupenda pasipo sababu, tunayo nafasi ya kila mmoja wetu kumpenda mwenzake. Katika mwaka 2025 tukiamua kupendana sisi kwa sisi na kujaliana, hakuna jambo baya litakalotokea katika mtaa wetu. Tukiamua kupendana kama Kristo anavyosema ya kwamba tupende, tuwapende wenzetu kama alivyotupenda yeye, akautoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kuutoa uhai wake, na sisi pia tunahitaji kuutoa uhai, na sio kuutoa uhai kwa namna nyingi, kwa namna fulani, kwa namna hii. Sio kwamba ukajichinje ndio watu wakuone kama unapenda, hapana. Sio kama ukajinyonge kama wewe unasema nyakati zile za zamani, baba, nyakati za zamani, hey, mimi nakupenda sana, nakuonaga kwenye grasi. Unahitaji kupendana kwa namna ya kujitoa. Kujitoa maana yake ya kwamba tunahitaji kujitoa. Swala la upendo ni swala la kujitoa. Tunahitaji kujitoa kwa ajili ya Kristo aliyetupenda. Tunahitaji kujitoa mali zetu kwa ajili ya Kristo, kutoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo, kutoa muda wetu kwa ajili ya Kristo. Ni kweli kabisa tunahitaji kutafuta fedha. Ni kweli kabisa tunahitaji kufanya biashara ndogo ndogo. Ni kweli kabisa tunahitaji kufanya, lakini tunahitaji, tunaposikia kuhusu habari ya jambo la Mungu, tunahitaji kuacha vyote na kumfuata Kristo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Magombano na makelele hayatakiwi katika swala zima la upendo. Kujaliana na kuchukiana na kuto kuheshimiana na kushushiana adabu, huo sio upendo. Upendo ni lazima kila mmoja amheshimu mwenzake, aiheshimu nafsi yake. Kama unavyojipenda wewe unampenda jirani yako hivyo hivyo.